Hali inaonekana sio shwari kabisa katika maandamano ambayo yanaendelea kule Tanzania, na ripoti za awali zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba watu wengi wameweza kupata majeraha na wengine wengi kufariki dunia, lakini idadi kamili inakuwa haijatolewa. Ripoti ambazo zimeweza kuthibitishwa sasa hivi ni kwamba zaidi ya watu 700 wameweza kufariki dunia kutokana na maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa katika miji tofauti ya nchi ya Tanzania. Nilikuambia kwamba miji ambayo imeathirika pakubwa na maandamano haya ni pamoja na jiji la Dar es Salaam na mji wa Arusha. Maeneo mengi sana ya Arusha unaambia kwamba wakazi wameingia mtaani kwa ajili ya kuweza kuandamana kupinga uchaguzi ambao umetoka kufanyika siku tatu zilizopita. Sasa nilikupa ripoti kuhusiana na watu 30 ambao waliripotiwa kwamba wamefariki dunia, lakini sasa hivi kwa ripoti ambazo zimetoka ni kwamba watu zaidi ya 700 wameweza kufariki dunia katika maandamano ambayo yameingia siku ya tatu leo hii hapa, lakini kuna wengi ambao wameripotiwa kuweza kupata majeraha japokuwa idadi kamili haijatolewa. Kupata idadi kamili ya watu ambao wameweza kupata majeruhi na idadi kamili ya watu ambao wameweza kufariki dunia kutokana na maandamano haya inakuwa ni vigumu kutokana na kwamba serikali ya Tanzania imezuia habari nyingi na waandishi wengi wa Tanzania wamezuiliwa pia kuweza kuripoti kwa sababu ya kiusalama wao wenyewe. Kwa hivyo taarifa nyingi zinakuwa ni vigumu kutoka. Sasa wengi wanaotoa hizi taarifa ni wale ambao wanahusika kwenye maandamano moja kwa moja, wakipeperushwa pamoja pia na video clips ama video za mtandao ambazo tunaziona pamoja na picha. Lakini idadi ambayo inaonyesha kwamba ama idadi ya watu ambao wameweza kufariki kwa mujibu wa ripoti inaonekana kwamba ni kubwa zaidi. Kuna watu ambao walikuwa na ripoti kwamba takriban watu 1000 ama zaidi ya 1000 wameweza kupoteza maisha katika maandamano haya. Lakini ripoti ambazo zimeweza kutolewa ambazo pia hazijathibitishwa kwa 100% ni kwamba zaidi ya watu 700 wamepoteza maisha katika mapambano ambayo yanaendelea ama katika maandamano haya ambayo yanazidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Majeruhi ni wengi, lakini pia uharibifu wa mali umeripotiwa, kwa maana kwamba kuna miundo msingi ama miundombinu mingi ambayo imeweza kuharibiwa, lakini pia kuna biashara za watu binafsi ambazo pia zimeweza kuteketezwa, lakini pia kuna video ambazo zimeonyesha ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM zikiteketezwa moto katika maeneo tofauti, hususan kipande cha Arusha. Ofisi nyingi za CCM zimeweza kupigwa na kuchomwa moto ama kupigwa kiberiti na kuchomwa moto kutokana na kwamba wananchi wana hasira kali. Na mpaka sasa hivi bana, Rais Samia Suluhu Hassan hajulikani yupo wapi, maana hajatoa tamko lolote kama rais wa nchi na yeye pia kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la wananchi JWTZ. Lakini sasa wananchi wanabaki njia panda, mambo yanazidi kuwa mabaya. Siku ya tatu kesho Tanzania watakuwa inaingia, kama wataingia mtaani kwa ajili ya kuendelea na maandamano yao, itakuwa inaingia siku yake ya 4. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.